Karibuni katika verse by verse. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo Bwana amefanya, kwa sababu Biblia inasema "This is the day that the Lord has made, we shall rejoice and be glad in it." Kwa hivyo tutafurahia na kushangilia. Tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine wa kuja kujifunza kutoka kwake, na leo tunaendelea na kitabu cha Matendo ya Mitume, na leo tunamshukuru Mungu tena kwamba tunaye dada Ana Chacha ambaye ataendelea kutufundisha kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwake, na ataendelea kufundisha kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 2:14 mpaka 31. Kwa hivyo karibuni nyote. Hii ni Bible study jamani, Bible study yani ndio maana inaitwa ni study, sio teaching session. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote, mfeel free kushare kile ambacho Bwana ameweka kwenye mioyo yenu, na tukumbuke utaratibu wetu wa kunyoosha mikono na kushare, na wale ambao hawataweza kuongea pia unaweza ukaweka mapendekezo yako, maswali yako kwenye chat. Kwa hivyo karibuni sana kwa saa hii moja tukamtukuze Bwana kwa kujifunza neno lake. Karibu dada Ana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, watumishi na wateule wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Just adjust my screen.
Amen.
Karibuni tena katika siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha neno la kwenye Yeremia, lakini nimejaribu kulitafuta sijaliona. Anasema nitakuonyesha, I'll give you like kinywa cha mwalimu na masikio ya kusikia. It's in the book of Jeremiah, lakini sijui, sikumbuki ni sehemu gani. Nimeitafuta, lakini najua kwamba Mungu anasema kwamba anatupa masikio yanayosikia. Kwa hiyo karibuni katika neno la leo. Moderator, please confirm if you can see my screen.
Yes, I can see your screen.
Great. So as usual, I submit myself to the guidance and teachings of the Holy Spirit. Nateka nyara fikra zangu nazitiisha zikamtii Kristo. Mimi napungua kabisa, yeye akaseme nasi kama alivyo promise kwamba atakuwa nyuma ya sikio langu akisema kile anachotaka sisi tusikie. Na tunafungua mawazo yetu yakapate kumtii Kristo. Karibuni. Kama alivyosema moderator, leo tuko kitabu cha, tunaendelea, ni mwendelezo wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Tutaanza leo mstari wa 14 mpaka wa 31. Nitasoma kwa series, tutasoma 14 mpaka 21, tutaenda tukimaliza 22 mpaka 28 na 29 mpaka 31. Basi kama alivyosema, it's a Bible study, sio hakuna mwalimu, wote tunajifunza. Kwa hiyo karibuni. Nitaanza kwa kusoma kama nilivyosema 14 mpaka 21. Maybe before I can just give you a recap of what we studied last week. Kama mnakumbuka Jumamosi iliyopita tulijifunza kuhusu kilichotokea. Sister Rebecca alianza ile wiki ya kwanza ya the Book of Acts, Matendo ya Mitume, mimi nikaenda ya pili ambayo tuliona kwamba Roho Mtakatifu sasa anashuka, he was descending, he descended duniani akiwakuta wanafunzi wamekaa wakiwa wanamsubiri katika room kama Yesu alipowaambia kaeni mnisubiri. Alafu baada ya hapo people were given tongues, those were known tongues. Na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamekuja kuhiji wakaweza kusikia kila mtu was spoken to by the Holy Spirit individually. Kwa hiyo from there tukaona mapokeo, kuna watu ambao walipokea wakawa convicted na kuna wengine walipokea wakawa negative kama kawaida, na dunia ni iko hivyo. Sasa leo tunaendelea from where we left last week. Nitaanza kusoma mstari wa 14 mpaka wa 21 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yudea na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hao hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Nimeweka kwenye mabano saa 3 ya mchana, maana yake ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Amen. Moderator, karibu. Karibu moderator.
Amen, amen. Asante sana jamani, karibuni. Kama kawaida yetu, naomba tunyooshe mkono. Naangalia kwenye chati yangu hapa. Yes, karibu Bishop Victoria Malinzi, and then wengine muendelee kunyosha mkono. Karibu Bishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitaka nichangie tu kitu kidogo kuanzia hiyo mistari ya kwanza, mstari wa 14 na 15. Kuna kitu ambacho nimejifunza hapo. Naona msemaji mkuu Peter alisimama, lakini alikuwa ana represent wale 11 apostles, si ndio? Yeye ndo alikuwa msemaji mkuu. Lakini kitu ambacho kimenibariki, ukiangalia hiyo collaboration au walikuwa the session before ilikuwa ni kwamba walikuwa wananena kwa lugha, walikuwa the Holy Spirit was taking over. Lakini tunaona hapa Peter wakati anakuja kuongea, kitu ambacho kimenibariki ni kwamba sio kwamba the Holy Spirit stopped. No, it was a continuation, yani ni Roho wa Mungu anaendelea kufanya mambo tofauti. Lakini kitu ambacho kimenibariki kupita yote ni kuwastopisha wale waliokuwa wanaongea. Sasa tunaona Peter anaingia katika hiyo scene, anaanza kuongea bold, unajua kuongea, kuambia watu meseji yake ilipoanzia pale. Ni Roho wa Mungu anaendelea kufanya kazi, lakini tunaona kwamba kuna mstari ambao unasema kwamba 1 Corinthians 14:33 inasemaje? Kwamba God is not an author,
Yaani kwa mfano kama kwa kazi zetu ukajikuta umepangiwa huku na umeshakaa zaidi.
sorry, 1 Corinthians 14 mstari wa 33 unasema kwamba God is not an author of confusion. Sio kwamba wakati Peter anaongea na wao wanaongea na, nimependa jinsi ya service yao ilivyokuwa. Ni kwamba the Holy Spirit alinyamazisha upande mmoja na Peter akaendelea kuongea upande wa pili kutoa meseji yake. Nilitaka tu kucomment kwa ajili ya hiyo message, jinsi the Holy Spirit anapo work together, lakini at the same time is not an author of confusion. Ni kwamba kila kitu kinafanyika katika utaratibu na katika peace. Amen.
Amen. Asante sana dada Victoria. Kuna mwingine angependa kuongea? Naangalia mikono hapa, sioni mkono. Kuna mwingine angependa kuongea? Karibu. Karibu mwingine ambaye angependa kuongea. Okay. Going once.
Samahani,
Endelea, endelea. Endelea.
nilifikiri kuna mtu angeendelea, lakini kama hamna mtu atakayeendelea, ngoja tena.
Naomba endelea na pointi zako zote zimalize tu.
Okay, nilikuwa nimeachia watu wengine waendelee. Mstari wa 21 unasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Umeona katika before in a previous covenant, nasema new covenant, in the old covenant tunaona jinsi ya kuokolewa kulikuwa tofauti. Sasa this is a new covenant, anasema whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. It doesn't matter hawa wako Jews au you are Gentiles. Umeelewa? Ni kwamba atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Pia kwa kusupport huo mstari, Proverb 18:10 anasema the name of the Lord is a strong tower and the righteous people they always call upon that name na wanakuwa saved. Si ndio? Ninaongelea huo mstari kusupport salvation, kwamba salvation tunaona hii ni gospel ya salvation ambayo ina haina ubaguzi, either you are Gentile or you are Jews. Unaita jina la Bwana na utaokolewa. Amen.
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 Amen. Kabla sijaongea, kuna mtu mwingine anataka kuongea? Nikisubiri kama kuna mkono mwingine, na mimi ningependa kuchangia kwamba kitu kingine hapa ninazidi kuona yani nazidi kuona the multifaceted, yani naona upana wa kazi na gifts of the Holy Spirit na gifts za Roho Mtakatifu, kwa sababu mwanzoni pale walijazwa na Roho Mtakatifu, walikuwa wanaongea na walikuwa wanaongea wana speak in tongues, lakini hapa tena Tunaona kwamba anaelezea zaidi kwamba yani Roho Mtakatifu kuna gifts nyingi alizokuwa nazo, kwamba hiyo tulionyeshwa tu ni moja, lakini hapa tunaona kwamba kuna zingine anasema katika anarifaa kwenye kitabu cha Prophet Joel hapo anaposema kwamba katika siku hizi za mwisho kwamba yani Roho Mtakatifu yupo kwa wale ambao wako tayari. Unapompokea Yesu, yani Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwa ajili ya specific people. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kila mtu. Alafu kingine ninachokiona ni kwamba atamwaga Roho. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba watu wataota ndoto, wataprophesy na hizo gifts zingine hapo ambazo ameziongelea. Na kingine ninachokiona ni kuhusu kitu kingine ninachokiona ni kuhusu anatumia the Old Testament kuweza kuwaambia, kwa sababu mkumbuke katika hii context hao watu ni wengine hawakupata nafasi ya kuishi pale Yesu alipoishi na hawakutembelewa na Yesu. Kwa hivyo wao hawa ni devout Jews ambao kabisa wao wanaamini Torah 100%. Kwa hivyo walipokuja hapo na Roho Mtakatifu alivyoshuka, bado kulikuwa na sintofahamu, kwa sababu walikuwa wamesikia kuhusu Yesu, hawana uhakika, lakini ndio Roho Mtakatifu akaspeak in their language, wakaweza kuelewa. Na pia kingine hapo alichokuwa anachofanya ni kwamba kujaribu kuweza kuconnect kwamba jamani, huyu Yesu tunayemuongelea na kazi zake ni kwamba ni yule yule aliyekuwa tabiriwa kwenye the Old Testament.
Amen.
So what we are speaking it is the truth, ili kuweza kuwafanya waweze kuelewa zaidi, kwa sababu hao walikuwa ni watu wa Old Testament. Kwa hivyo hicho ndio kitu kingine ninachokiona. Naomba nimkaribishe mwalimu, sioni mkono mwingine. Okay, kuna kitu kingine anasema Belinda anasema ahadi ya Mungu ya Roho Mtakatifu ni kwa watu wote.
Amen.
Thank you. Mstari wa 17 ameongezea hapo dada Belinda. Karibu mwalimu, uendelee.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hongereni, I was just jotting notes za Sister Victoria na Sister Razia ili nisirudie yale ambayo tumediscuss. Naona vitu vingi vimeongelewa.
Serious.
Mtanisamee, moderator utaniambia ni muda.
Dada Susan, naomba ujimute please. Na, yani wote naomba mjimute kama muongei. Thank you. Karibu dada, naomba uendelee mwalimu.
Asante, asante Sister Razia. Kama tulivyosema, kitabu cha Matendo ya Mitume kina upana sana, especially hiki cha tunapoanza chapter 2 au sura ya pili, mlango wa pili, unaongelea vitu vingi sana kuhusu kuzaliwa kwa kanisa. Kwa hiyo ina vitu vingi sana. Kwa hiyo nimejaribu kukieleza kwa upana, kwa hiyo naomba mnivumilie kidogo, lakini nia yetu ni kusema kile ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi na kile ambacho tulijifunza jana na viongozi wakati wa review. So kama walivyosema wachangiaji waliopita, na mimi sikuwa mbali sana, nimemuona Petro akisema.
This is pretty this is Oh, what to say?
Diana, naomba uendelee. Kindly disregard kinachoendelea. We endelea. Don't listen to what is happening. Tunawa mute. Thank you.
Okay, so tumemwona Petro akisimama mbele ya umati wa watu waliokuwa wamekusanyika na kuanza kuwafundisha kwa ujasiri. Kwa hiyo kitu ambacho tunakipicture pale ambacho tulikiona tena last week wakati tunaongelea zile sura za mwanzo ni kwamba ujasiri wa Petro ni tofauti na yule Petro tulikuwa tunamuona mwanzoni wakati Yesu yuko bado duniani, na tunaona Roho Mtakatifu anavyojidhihirisha kwa Peter. Nimeandika pale wakati nasoma kwamba nimeona karama ya ualimu ambavyo alikuwa anafundisha, na pia naona karama ya uinjilisti. Unajua wainjilisti walivyo na walimu ni tofauti. Mwalimu anafundisha, atatoa na mifano, ataquote na scriptures ili uelewe, lakini tunaona pia na uinjilisti pale anaposema kila atakayeita jina la Bwana ataokolewa, na pale anaposema kwamba utakapoendelea kuambia tutaona ambavyo alikuwa anaongea kwamba nyie ndio mliyemsulubisha Kristo, nyie ndio mliyemfanya hivi, kama anavyoongea na wainjilisti. Kwa hiyo ana convict souls at the same time anawafundisha kwamba rudini kwa Yesu. Kwa hiyo nimeona hizo karama mbili kwa Mtume Petro. Pia kama alivyosema Sister Razia and I think na Sister Victoria pia, nilikuwa nasema utagundua kwamba kunena kwa lugha kulikoma. Ndio walinena kwa lugha, lakini they were known tongues, kulikoma, na akaanza nao kuhubiri kwa Kiyahudi, kwanza kuongea kwa Kiyahudi kulikoma. Lakini pia alivyokoma, kama alivyosema Sister Victoria, wakati amestop, akaanza kuhutubu, wenzake walitulia. Sasa wakati najifunza nilipelekwa kwenye mstari wa Wakorintho wa kwanza 14:30-31 inasema, lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza anyamaze, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja Mwaweza kuhutubu mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Unaona oda inavyotokea pale anapoanza pale kupata mafunuo na kuongea. Na Peter alivyokuwa anaongea, sio kwamba alikuwa na vitu vile kichwani, ile ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Maana Kristo alisema atakapokuja atawapa yale ambayo yanatoka kwenye kiti cha Mungu, lakini sio ya kwake mwenyewe, katika I think katika Yohana 15. So you are seeing the works of the Holy Spirit zinaanza, anaanza kupewa quotes au za mitume wa zamani, na kila alichokuwa anafanya it was strategically placed kwa ajili ya kuweza kuwavuta wale watu kwa Yesu, wamjue yule Yesu. Tutaona huko mbele tunapoendelea. Pia tunamuona Petro aliyebadilika na kujazwa maarifa ya mbingu kama nilivyosema. Neno la Mungu linasema atakapoajilia hiyo Roho atawafundisha na kuwakumbusha. He will tell you what to speak. Last week tulisema atakupa kinywa na hekima cha kuzima ndimi za adui zako, na unaona kinachotokea hapa. And pia unaona the first thing Peter alivyofika tu pale aliwaambia kwamba sio mnavyodhani, mstari wa 15, watu hawa hawakulewa kwa maana ni saa ya 3 mchana. Yani I was drawn into that kwamba the first thing alichofanya ni kureject the idea kwamba unajua mauti na uzima yuko katika kinywa. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe ni mlevi wakati unajua sio, cha kwanza cha kusema ni kukataa kuifuta ile, kwanza kukiri kwamba kufuta kwamba wewe sio, alafu unaanza kujieleza kwamba no, I am not, but listen, this is what I'm doing. Ukikiacha tu vile watu wanaweza kuondoka na idea zao kwamba yes, wale watu walikuwa wamelewa na ilikuwa ni asubuhi saa 3 asubuhi. Kwa hiyo nimeweka pale na quote kwamba mauti na uzima yuko katika uwezo wa ulimi na wao wapendao watakula matunda yake. Kwa hiyo it was a good thing alifanya vile na watu waweze kuelewa kwamba okay, hawajalewa bali ni Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nilikuwa nimevutiwa na uwasilishaji wa ujumbe wa Petro na demographics of his audience. Unajua alijua kwamba alikuwa anaongea na watu gani. Alikuwa anaongea na watu Wayahudi. I would say they were fanatics. Some of them walikuwa wametoka across the world, wamekwenda kwenda kuhiji pale. Kwa hiyo unajua kwamba wale Wayahudi, kwa wale ambao wamepata neema ya kuwasoma au kwenda Israeli, utaona kwamba wale Wayahudi wenyewe, wale proper Jews wanaompenda Mungu, they are really fanatics and they are addicted to the Torah ambayo ni Agano la Kale. Kwa hiyo the only way kuweza kucatch ile audience ilikuwa ni kwa yeye nao kutumia maandiko yale yale ili waweze kuelewa. Na ndio maana his first reference was a quote from a Jewish prophet ambaye ni prophet nani, even though he was a small prophet, lakini ukianza kuongelea Wayahudi kuhusu manabii wao na kitabu chao, lazima you'll catch their attention, and that's exactly what I did. It made sense obviously for Peter to quote a Jewish prophet from the Torah to convince his audience. Alipoanza kusema kwamba katika ile Yoeli 2:28 mpaka 38 kwamba hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, ili watu waweze kuelewa na kuconnect to what was happening. As we were seeing there katika ile prophecy ya Joel, kitu cha kwanza ambacho kiliwatokea ni pale aliposema katika siku zile nitamimina roho yangu, nitamimina roho yangu, na ndicho kilichotokea. Na baadaye tutakapoenda kuendelea tutaona anasema nitaonyesha mambo ya ajabu mbingu katika dunia vitakwenda kutokea, lakini cha kwanza kabisa alisema kwamba nitamimina roho yangu, na kweli he poured his spirit, watu wakaanza kuspeak in tongues. That was the first sign ya Roho Mtakatifu, na it was a confirmation kwao kwamba yes, Roho Mtakatifu alikuwa kweli amekuja juu yao. Lakini kwa nini nasema hivyo? Unajua kwamba wale walikuwa wanajulikana kama wafuasi wa Kristo, lakini Wayahudi wengi walikuwa hawamwamini Kristo. Jana nilikuwa naongea na Sister Razia. Unajua Kristo alipokufa akafufuka, wale walinzi walipotoka asubuhi wanafika wanakuta kaburi liko wazi, najua liko pembeni. Walipoenda kwa wale Mafarisayo na Masadukayo, walivyowaambia, waliwapa hela, wakasema msiseme hivyo, semeni kwamba wameiba mwili. They said something, lakini mkasemeni uongo. So waliondoka wakaenda wakasema uongo kuchukua hela, na mpaka leo kule Israeli kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Kristo hajafufuka. Na why? Kwa sababu kifo alichopitia Kristo. Tusaidieni kumute your speakers please, tuheshimu kama Roho Mtakatifu yuko kazini tafadhali. Unajua imeandikwa amelaaniwa yule mtu aangukaye juu ya mti, Galatia 3:13b. Kwa hiyo kifo alichopitia Kristo, it was contrary to their beliefs. Na pia alikotokea Kristo na Nazareti ni sehemu ambayo ni kijiji ambacho alikuwa anakaa watu ambao sio matajiri au walikuwa Wayahudi wa klasi ya chini. Ndio maana hata Nathaniel alipoambiwa alisema kwamba is there anything good coming from Nazareth? Kwa sababu tu kwamba walikuwa wanaona kwamba Nazareti hasingeweza wakatokea mfalme wao. Inanikumbusha story ya David na ndugu zake. Baba yake mwenyewe alikuwa haamini kwamba something good could come out of his last born. Kwa hiyo aliwaonesha wote, lakini except for the last born ambaye Mungu ndo alikuwa anamtaka. Likewise na story Mungu alimwambia kwamba usiangalie sura na angalia roho. Kwa hiyo Wayahudi they needed a bit of a convincing kujua kwamba yes, Yesu msulubiwa ndio yule ambaye mlikuwa mnamhubiri, ndio yule mliyekuwa mnamtabiria, aliyetabiriwa na manabii, ndio yule mliyekuwa mnamsubiri amekuja. Kwa hiyo ndio maana uliona kwamba alijua aina ya audience, akaweza ku Deliver his message ili watu waweze kuwa convicted. Na tutaona huko mbele kwamba baada ya kuongea nini kilitokea. I think tutadiscuss wiki ijayo. Na if you look at the context ya kitabu cha Yoeli hichi ambacho tumekisoma hapo, anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa na giza na mwezi kuwa damu, kabla haija hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa na kwamba yeyote atakayeita jina la Bwana ataponywa. Unaona, alikuwa ameongea Joeli. Kwa hiyo alipokuja pale, if you look at the context, kwa nini alikuja kuongelea hivi vitu? Na ni kwa mara ya kwanza unamuona kwamba Peter ana quote from the Torah. Torah, anaposema Torah anamaanisha agano la kale. Ana quote from Joel, lakini baadaye tutamwona ana quote kwenye Zaburi ya 16 na 110 kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu alijua akienda akawatumia wale manabii ambao walikuwa wanawaheshimu, it will catch your attention, and this is what happened. So in part, alafu they were witnessing the fulfillment of God's promise through Prophet Joel aliposema kwamba nitamimina roho yenu, na pia na kuwaambia kwamba unajua nini, atamimina roho. Hawakuwa walevi, bali walikuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kile ambacho Joeli alikiongea katika Yoeli 2:28 na kuendelea. Neno la Mungu linasema msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wamelewa, lakini there's such presence ambayo unapata feeling unapata ukiwa na Roho Mtakatifu. Kama watu hawajui, wanaweza kufikiri umechanganyikiwa, and this is exactly what happened. And also kama nilivyosema na nilivyosema waliopita kwamba what happened on the day of Pentecost, siku ile ya Pentecost, it was a near fulfillment of that promise. Kitu ambacho nimekisema mwanzoni kwamba atamwaga roho, ambayo ilikuwa ni kitu cha kwanza, alafu vingine vikaendelea. Wakati wa Agano la Kale tuliongea tena pale last week, watu wachache walijazwa kwa muda, kuna kwa kazi maalum kama ilivyokuwa kwa Daudi kwa ajili ya kuwa mfalme, Sauli kwa ajili ya kuwa mfalme, etc etc. Lakini katika Agano Jipya na New Testament, Roho wa Mungu amemwagwa kwa kila atakayeliitia jina la Bwana, kama alivyosema Sister Razia wanaposema kwamba vijana wenu wataona maono, nitamimina roho yangu kwa wanawake na wanaume na watumishi wenu na watu wote. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa kila mtu, watumishi wetu, wanaume na wanawake katika siku zile. Kwa hiyo kila mtu ambaye anamtamani Kristo na akikubali kujinyenyekeza, ana nafasi ya kumpata Roho Mtakatifu na mapaji yake. Kwa hiyo pia tunaona mwanzo wa kazi ya Roho Mtakatifu duniani, alikusudia kuwatia nguvu mitume kwa ajili ya kuweza kuzaliwa lile kanisa la kwanza. Ndio it was a birth of a church ilikuwa inaanza pale. Pia kuna kitu ambacho alikuwa ameongelea pale kwamba nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi, jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ya kuja ile siku ya Bwana. Alichokuwa anaongelea pale, nilikuwa nasema alikuwa na maana gani aliposema kwamba jua litageuka giza na mwezi kuwa damu. Utaikuta pia na Daniel aliongea, kuna partly Ezekiel, na pia utaikuta katika Ufunuo pia. Ni nini alikuwa anazungumzia? Siku za mwisho. Ingawa ni rahisi sana kuwachanganya Wayahudi kwa sababu ilikuwa imeongelewa pia katika kitabu cha Ezekiel. Nimequote pale kama mnaona screen yangu. Alipokuwa anaongea katika Ezekiel alisema, nitakapozimisha nitazifunika mbingu na kuzifanya nyota kuwa giza, nami nitalifunika jua kuwa wingu, wala mwezi hautaona nuru yake. Alikuwa anaongelea kitakachotokea nchi ya Misri. Kwa hiyo it is important also sisi tukiwa tunasoma tuelewe kwamba anapokuwa anaongelea zile ishara zitakazotokea na anapokuwa anaongea na post now post unasema anno domini, baada ya Christ ascension now to heaven, anapoongelea kitakachotokea anaongelea na mwisho, ile siku ya Bwana. Anasema siku ya Bwana, mwisho wa dunia utakavyokuwa. Kwa hiyo let's not confuse that. Jana jana nilikuwa naongea na walimu nawaambia neno hili linazungumzia jinsi ya siku ya mwisho zitakavyokuwa kabla ya hukumu na Bwana, lakini katika Agano la Kale kuna lugha za kufanana, lakini inazungumzia matukio tofauti. Kwa hiyo tusichanganye katika hiyo. Alichokuwa anawaambia ni kwamba huyu Kristo mliye msulubu anapoendelea kule atakuja, nitakavyokuja dalili zitakuwa hizi. Kwa hiyo alikuwa anawaambia. Kwa hiyo mwenyewe kusikia aliweza kusikia na kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moderator, mnanisikia?
Amen, amen.
Amen.
Nakusikia, amen my sister.
Amen, amen. So kama nilivyosema kwamba hivi vitu vinafanana, anaposema kwamba siku inakuja, anapoongelea siku ya Bwana atawahukumu wote waishio duniani, ambapo Bwana Mungu atawahukumu. Kwa hiyo hii hukumu iko kwa watu wote. Wayahudi bado walikuwa wanamsubiri Kristo, walikuwa wanamsubiri Kristo, na kuna wale ambao walimwamini Kristo, kina Maria Magdalena na klani yake na tribe yake, wale walikuwa wanajua kwamba it is coming, sababu Kristo alikaa akawafundisha. Kwa hiyo it was important for him kuambia kwamba atakapokuja atahukumu wote waishio duniani, Jews and non-Jews, walio hai na waliokuwa wamekufa. Kwa hiyo hiyo hukumu ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote, na ndio maana unaona kwamba alikuwa na insist na anasema kwamba itakuja hukumu, itakuja na itakuwa hivi, jua litashuka, kutakuwa na giza, mwezi utageuka damu, itakuwa siku ya Bwana ndio itakavyokuwa. Alikuwa anawaambia ili waweze kutambua. It is sad mpaka leo kuna baadhi ya Waisraeli hawaamini kama Kristo alishakuja, wanamsubiri na wanaomba, wanamuomba aje, wanaomba aje ufalme wake uje, lakini Kristo alishakuja, aliondoka na wanakuja mara ya mwisho. Kwa hiyo siku inakuja na haipo mbali, wapendwa, kwa ajili yote ambayo Bwana atawahukumu wote waishio duniani. It is simple, ukilikiri jina la Bwana utaokolewa. Anasema kwamba ukikiri kwa kinywa unapokea wokovu, ukiamini kwa moyo unahesabiwa haki. Hatujachelewa, kila mtu ana nafasi hiyo. Kwa maana neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili 5:10, imetupasa sisi wote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, yawe ni mema au ni ya mabaya. Na pia Mungu kipindi kile alikuwa anajifanya mjinga, maana anasema kuna mwimbo ambao Catholics walikuwa wanapenda kuimba, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, lakini hapendi mtu yote apotee, ili kila mtu asogelee toba. Kwa hiyo Mungu alijifanya kama azione, lakini sasa tunakoelekea mbele, we have no option. Anakuja. Kwa hiyo ukitaka wewe, ukiwa Myahudi, ukiwa Myunani, ukiwa mataifa, kazi ni kwako kwamba kumkiri Kristo, na ndicho alichokuwa nakiongelea hapa, na kilikuwa prophecy tangu wakati wa Nabii Yoeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Bwana Yesu asifiwe sana watumishi.
Amen, amen.
Na
Yes.
Amen.
pia kama tulivyosema somo ni refu, tunaona pia manabii wa kale walivyotumia lugha ya picha.
Amen.
Petro anafanya hivyo hivyo. Unaona ukimsikia nabii Yoeli alikuwa anatumia lugha ya picha kwamba mbingu zitafanya hivi, kutakuwa na giza. Ni lugha ambayo ya picha, pictorial language. Lakini pia Petro anafanya hivyo hivyo, anafundisha kutumia lugha ya picha kuonyesha jinsi Mungu kupitia Roho Mtakatifu atakavyoishughulikia dunia siku ya mwisho, ili mtu aweze kupata picha. Na tunamkuta hata Yesu pia alikuwa anatumia mifano ya picha, aliwahubiria ujumbe wake kwa mifano mingine mingi ya namna hiyo. Aliongea naye kwa kadri alivyoweza kusikia. Na kuna kipindi ukisoma New Testament, mitume alikuwa anamwambia mbona unaongea sisi kwa mifano? Akawa anawajibu kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo ni lugha ya picha na inahitaji kwamba Mungu akusaidie kufunguliwa mawazo uweze kujua. Hakuna, hakitakuja straight neno la Mungu linapokuwa linashushwa kwetu. Ukisoma Biblia yote mingi na lugha ya picha. Hapo mwanzo Mungu aliumba hivi, dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa hiyo inabidi upate ile picha ukiwa upate utupu, afu anasema na iwe nuru. You have to imagine it is happening. Unaona? Na pia siku ya hukumu inafananishwa na siku ya Bwana, day of the Lord. Nilikuwa na hesabu neno siku ya Bwana limerudiwa mara nyingi sana katika Agano Jipya. Wanaposema siku ya Bwana, siku ya Bwana, wengine wanaweza kwa sababu ya mafundisho, wengine wanaweza wakasema siku ya Bwana ni siku ya Jumapili, siku ya wanasema ukumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. You might think siku ya Bwana inakuwa mention ile ambayo ni siku ya kwenda kanisani Jumapili, na wengine ni Ijumaa, wengine ni Jumamosi, lakini anapoongelea siku ya Bwana mara nyingi katika Agano Jipya anamaanisha siku ile ya hukumu ambayo Kristo amekabidhiwa, siku ile ambayo atakuja mwenyewe kuwahukumu walio hai na walio wafu. So Petro alithibitisha umati kuwa Mungu alimtuma Roho wake kuwasaidia wanafunzi kuieneza kweli duniani kote, na alisema haya hayana budi kutokea kabla ile siku ya Bwana iliyo kuu na dhahiri. So the day of the Lord is coming and behold he comes, na atakuja kwa ajili ya kila ambaye yuko atakuwa tayari kumuona. Na kumalizia anasema mstari wa 21 kwamba nitakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kama alivyosema Sister Victoria, na mimi nataka kuongea kidogo, ingawaje wokovu ulianza kwa Wayahudi. Unakumbuka Kristo alisema kwamba wokovu alikuja, hakutumwa ila kwa taifa la Israeli au taifa la Israeli alisema. Na pia tunajua kwamba wokovu ulianza kwa Waisraeli kwanza, lakini anaposema kila atakayeitia jina la Bwana, tunaona kabisa pale Mungu amecombine watu wote, Jews and non-Jews. Kwa hiyo ingawaje ulianza kwa Wayahudi, mataifa tulipokea miaka ya baadaye, lakini neno linatuambia kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Tunajua kwamba baada ya pale, baada ya muda kidogo, alikuja akatokea Paulo ambaye main ministry yake ilikuwa kwa ajili ya watu wa mataifa ambao ilikuwa ni sisi ambao tulipokea nao by adoption. Kwa hiyo you see kwamba anaposema kila atakayeitia, hakusema Jews, hakusema, notice what the word does, the word doesn't say kwamba wale watakaofanya mema ndio watakaookolewa au walio na nidhamu katika dini yao au Mungu anapenda watu wote na hivyo kila mtu ataokolewa. Kwa hiyo tunapofika kwa Mungu ndio unapoona equality inaanza hapa kwamba kila atakayeliitia. Kwa hiyo It is available for all. Na ndio maana alikuwa anajaribu kuwaambia hata nyinyi pia mkiliitia, mkikiri jina la Bwana mtapokea wokovu. Kwa hiyo wokovu ni wote. Neno linasema wale waliomkaribia Mungu kwa unyenyekevu na kuitafuta neema yake ndio wataokolewa. Mungu anataka unyenyekevu zaidi. Unaweza ukaliita jina la Bwana, lakini Mungu zaidi ataangalia moyo wako. Ndio maana wakati najifunza nilipelekwa katika Second Chronicles 7:14, Nyakati wa Pili 7:14 inasema ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu watajinyenyekesha na kutii na kutubu, Mungu anasema ndipo nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe. Kwa hiyo kuna vitu pale, kuna conditions zinaanza kwanza. Lazima uitwe kwa jina la Bwana, kama anavyosema kila atakayeliita jina la Bwana utaitwa na jina la Bwana. Ukijinyenyekesha, ukiomba, ukitafuta uso, ukiziacha njia, ukitubu, ndipo Mungu anasema nitasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo kuna condition pale ambazo zinatuhitaji kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tumepokea, wanadamu wote tumepewa nafasi, ni kila mtu, mimi na wewe tumepokea hii nafasi ya masamaha na neema ya kuhukumu hukumu ya mwisho. Na tunaambiwa katika Ibrania 7:25, Christ is able to save forever, completely and perfectly for eternity, those who come to God through him, since he always lives to intercede. Tunasema alipoenda kule alisimama akawa wakili. Ndio maana kila anasema hamna atakayeenda kwa Baba zaidi ya kupitia kwake yeye ambaye alikuwa wakili mwaminifu. Kwa hiyo kila atakayemtafuta, lakini ukipita through channel ya Christ, you are guaranteed kupokea wokovu. Kwa hiyo tusione aibu kama ilivyokuwa kwa mitume kina Petro, kusema kwamba Yesu ndio source, Yesu ndio kila kitu kwetu, maana hatuwezi kitu bila Kristo Yesu ambaye tunamwamini. Na kwa kumalizia, huu ndio ulikuwa msingi wa habari njema kwa Wayahudi, ndicho alichokuwa anakiongea Petro pamoja na mitume wale wengine 11, na ni ujumbe ambao wa Kristo, maana nimeweka space pale wa Kristo, wale ambao tunajitambulisha kwa Kristo, sio wa Kristo, wa Kristo. Ukisoma kwenye Galatia anasema sisi ambao ni wa space Kristo ndio tunakuwa warithi pamoja na Kristo katika ahadi za Ibrahim. Kwa hiyo if you know kwamba na wewe ni wa Kristo, una kazi ya kumpeleka Kristo, ujumbe wa Kristo kwa watu wote wasiomjua Kristo pia, ya kwamba hukumu ni kwa watu wote na inakuja sio tu kwa Wayahudi tunapowasoma leo, lakini kote. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili 5:10, maana sote ni lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu ya Kristo ili kila mmoja apokee stahili yake, na pia kila mtu ametenda dhambi. Neno la Mungu linasema kwamba watu wote tumetenda dhambi na kutundukiwa na utukufu. Kwa hiyo hatuwezi tukasimama tukahukumu Wayahudi walikuwa waamini Kristo, lakini pia tutakwenda kuona huko mbele kila mtu amemsulubisha Kristo kwa madhambi tunayofanya kila siku, na pia kuwaambia watu kwamba Kristo Yesu alikufa ili tupokee masamaha ya dhambi. Na ili kupokea neema ya Mungu ya kupasa kumsogelea Mungu kupitia mwana wake. Anasema njooni kwangu ninyi yote msumbukao na kulemewa na mizigo. It is through Christ and Christ alone. Hakuna negotiation katika hiyo, na ni lazima kwenda kwa Yesu kupokea wokovu. Hakuna atakayeingia mbinguni bila wokovu. Biblia inasema na it cannot go against itself. The word of God cannot go against itself. Wala neno la Mungu linasema katika Matendo 4:12 kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine hawaye yote, hakuna wokovu kwa mwingine yoyote, kwa maana hapana jina jingine mandaraboshekerebo chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu, ambao ndio walianza kumintroduce nao kwa hawa watu wajue kwamba huyu Kristo bila yeye huwezi kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema napenda kutumia siku hizi application kwamba neno tulilosoma, how do we apply it, you know? Baadhi ya Wakristo, baadhi ya watu wanapenda kutushutumu Wakristo. Baadhi ya watu ni ndugu zetu na tunaishi nao, wanapenda kutushutumu Wakristo kuwa na kiburi na kudai kwamba imani yetu katika Kristo njia pekee ya kumpokea Mungu. Lakini Yesu amesema kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo hakuna wokovu katika mwingine yoyote zaidi ya Kristo. Yesu alisema hivyo hivyo pia akiwa duniani. Yeye ndiyo njia pekee. Anasema mimi ndiyo njia pekee ya kwenda mbinguni. Na hakuna mwingine aliyotoa uhai wake ili kutupatia neema zaidi ya pale. Anaposema mimi ni njia, mimi ni kweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kupitia kwangu. Kwa hiyo hakuna mjadala katika hili wapendwa, kwa Myahudi hata Myunani na mpaka miisho ya nchi, kwamba Christ is the way, Christ is the truth and Christ is the life. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nipause hapa moderator, kama kuna mwingine yoyote kabla hatujaendelea. Karibu moderator.
Asante sana. Kuna mwingine ana cha kuongezea? Mimi nilikuwa na umeongelea kuhusu hiyo mstari wa 20 ndio nilikuwa nataka kuongelea. Umesema ni Egypt, ni sign ile ya Egypt, na wengine huwa wana confuse kwamba ni sign ya nani, ya end of the times.
Kwa hivyo maybe we shall come back to that later. Sasa mimi nilikuwa naona hapa kwa sababu hiyo mstari wa 19 pamoja na wa 20, yani inaambatana kwamba na siku za mwisho, kwamba hata katika siku za mwisho kwenye Ufunuo ile verse 20.
Mtumishi, mtumishi, samahani, naona nikikuachia uendelee tuta confuse watu.
Ehe. Ndio nasema tutaongelea baadaye.
Nimesema kwamba
Yeah.
nimeongelea kwamba aliposema katika Matendo 2:19-21 alikuwa anamaanisha siku mwisho wa dunia, lakini nimesema neno kama hilo pia linaonekana katika Ezekiel 32:7 mpaka 8, ambalo lile la Ezekieli lilikuwa lina refer to Egypt, lakini alichokuwa anaongea katika Matendo 2:19-21 anaposema kwamba nitatoa ajabu, ajabu katika mbingu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi, jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya siku ile ya kuja, siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Alikuwa anaongelea mwisho wa dunia utakapokuwa. Ndio maana nikasema neno hili linazungumzia jinsi ya siku za mwisho zitakapokuwa kabla ya hukumu, lakini Old Testament imetumia lugha ya kufanana ikizungumzia matukio tofauti ambayo ndio hii ya Ezekiel.
Thank you my sister. Asante.
Okay. Haya.
Haya, tuendelee.
Karibu. Amina. Hamna mkono mwingine?
Hamna mkono.
Okay. Basi silence means kwamba tuendelee, moderator, with your permission. Right.
Yes, my sister.
So thank you. Tunakwenda katika nani yetu ya pili ambayo ni mstari wa 22 mpaka 28, Matendo ya Mitume. Mungu atupe kibali cha kumaliza leo, nami nitasoma. Petro anaendelea kuhutubia mkutano, verses 22 to 28. Nitasoma na mimi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Now this is Petro anaongea na wale wa Israeli. Enyi wanaume wa Israeli, kumbuka kwamba anaposema wanaume haina maana kwamba wanawake walikuwa hawapo, wanawake walikuwepo pia. Sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu, kama una Biblia yako utapigia mstari, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari yake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kulia, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Haleluya! Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Amen. Karibuni tuweze kudiscuss, watumishi wa Mungu.
Amen. Jamani, karibuni mpaka hiyo tarehe 28. Umejulisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Nakaribisha mikono jamani, karibuni. Naangalia mikono sana hapa, dada Ana, naangalia mikono ninapo ya karibu Bishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Naangalia huo mstari wa 22, kuna kitu ambacho naendelea kujifunza hapo. Ni kitu ambacho nimemention before, lakini naendelea kumshangaa Mungu jinsi Petro alivyokuwa na hiyo boldness ya kusema maneno haya, kuendelea mstari wa 23 pia. Unaona, wakati mtumishi anafundisha last week alituambia kitu ambacho kinibariki moyo. Anasema kuna vitu vingine mtu anafanya sio kwa uwezo wake yeye mwenyewe, wakati Roho wa Mungu akikuijia. I'm not sure about other people, lakini naongelea experience yani ya vitu tulivyowahi kufanya nyuma. When the Holy Ghost is upon you, kuna vitu vingine ambavyo unafanya baadaye, hiyo scene ikishapita unajiuliza, hivi huyu alikuwa ni mimi? Sasa namwangalia hapa Peter, ukicompare hawa Petro wawili, Petro ambaye alimkana Yesu katika Mathayo tuliyosoma Mathayo huko, Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka 75, na ule woga aliokuwa nao. Sasa tunaangalia hii scene nyingine, Roho wa Mungu alivyomwijia juu yake, Maneno aliyoyaongea, mnaangalia huu mstari wa 23, kwa in boldness anaongea haya maneno mbele ya watu wote, na akasema nyie mliyemuua. Maneno ya mstari wa 23 ni mazito, yani kama unaongea mbele ni kwa ajili tu Roho wa Mungu awe juu yako kuongea maneno kama haya, na boldness aliyokuwa nayo na truth. Unajua ni ile mtu akiongea kweli, kama unajua unasema maneno ya kweli na unasema na Roho wa Mungu yuko juu yako, hakuna woga. Unaona? Sasa message ya Peter hapo ilikuwa sio ya ku sugarcoat au kuplease mtu, alikuwa anaongea the truth. Na maneno ya Mungu yanatuambia katika Yohana 8:32 anasema you know the truth and the truth will set you free. Nafikiri hiyo freedom ya kuongea na boldness aliipata kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake, si ndio? Mungu awabariki na watu wengine waongee.
Amen. Hallelujah.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu dada Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naweza kuchangia kwa msaada wa Roho Mtakatifu hapo mstari wa 24. Tunaona kabisa ni kwa sababu ya kufufuliwa kwake Yesu ndo tunaona ule uchungu wa mauti haukuweza kumshika, sababu alijua kabisa mwili wake ulikuwa na tumaini la kufanyia la kufufuliwa.
Amen.
Kwa hiyo maana hakuogopa kifo, ndo maana aliweza hata kusalimisha roho yake. Tunaangalia hata katika labda mfano tunapopoteza wapendwa, na wakati natafakari hii nani, natafakari huu mstari, Roho wa Mungu amenikumbusha kipindi nimefiwa na mume wangu, sababu alikuwa alimkana Yesu kabla hajafariki. Kwa maana alivyofariki nijua kabisa, sikujua labda nijua yeye nisikia ule uchungu. Unajua kifo kinaleta uchungu, ni kwa sababu ya ule uchungu wakati mwingine ndo tunalia, ni kwa sababu ya ule uchungu, kwa sababu tunakuwa hatuna tumaini kwamba huyu mtu tutamuona tena, kwa sababu wale wanaokufa katika Kristo ndo wanakuwa wamelala, na wale ndo tunatumaini kabisa watafufuka. Ndo maana hata neno la Mungu linasema msilie kama watu wasioamini, kwa maana ni ule uchungu wa mauti ndio unatufanya sisi tulie, ni ule uchungu wa mauti, kwa sababu tunajua hakuna tumaini tena la kuweza kumuona huyu mtu, ndio maana tunalia. Kwa maana Yesu kufufuka kwake imetufanya sisi kwanza tusiogope kifo, inatufanya sisi tunaoamini katika Kristo tusiogope hata ile siku ya kufa. Tunajua kabisa tutafufuliwa katika Kristo, na hata wale wapendwa wetu waliokufa katika Kristo watafufuliwa katika Kristo. Tunaangalia hata watu hao wa dunia ambao wako mwilini sana, wanaogopa sana kifo. Kwa sababu gani? Wanajua wao wako katika mwili, kwa maana na mwili unaogopa, ukifa hakuna tumaini tena kusema kwamba utafufuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawako katika Kristo. Kwa sisi tulio na katika Kristo tunatumaini, kwa hata sisi tunajua kabisa siku ya kufa ikifika tunakuwa tumelala. Kwa hata na wale wapendwa wetu ambao wameshakufa tunajua wao wamelala. Siku ya Bwana itakapofika tutakuja kuwaona tena. Na hata kama mpendwa wako amekufa, unajua kabisa huyu alikuwa maisha yake ni katika Kristo. Yani ule uchungu hauwezi ukafungwa na ule uchungu. Mimi nilifungwa na ule uchungu kiasi kwamba ulinitesa karibia mwaka mzima, ambapo toka mume wangu alipofariki. Ule uchungu ulinifunga kwenye kifungo ambacho nilikuwa natamani kutoka, lakini nilikuwa siwezi. Nilikuwa natamani, nilikuwa naomba, naambia Mungu sitaki kulia tena, sitaki kuwa na uchungu kwa sababu ya huyu mtu. Nikijikuta tu unakuwa na uchungu ambao hauelezeki. Yaani kila ukimtafakari labda huyu mpendwa wako ambaye ametangulia mbele za haki, ule uchungu unakufunga, uchungu kwa unanifunga kiasi kwamba siwezi kuendelea mbele. Uchungu kwa unanifunga kiasi kwamba mimi nataka kutoka lakini sitoki. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimeshafungwa na ule uchungu, kwa sababu niliuachilia ukanifunga, kwa sababu niliona hakuna tumaini tena la huyu mtu kumuona kwa mara nyingine tena Yesu atakaporudi. Kwa tuangalie hata tunapopoteza wapendwa wetu, tukiona ule uchungu unatufunga sana, hata tukijifariji katika ile neno kwamba tutamuona tena, lakini bado ule uchungu unatufunga, tuende mbele za Mungu, tumlilie, tumwambie Bwana, nimefungwa hapa, sitaki, sitoki, mimi nataka kutoka lakini sitoki, Mungu nifungue. Nakumbuka Mungu alinifungua hicho kifungo, ilikuwa ni kama vile mshale uliokuwa umechoma moyoni. Na hiyo siku Mungu alinifungua, niliona kama mshale unatoka, na toka siku hiyo ule uchungu umepotea, Mpaka leo siwezi kusikia tena ule uchungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kumfufua Yesu Kristo, ambapo tunatumaini, maana Yesu asingefufuka imani yetu ingekuwa ni bure. Kwa Yesu asingefufuka hata haya mateso tunayopitia kwa sababu yake ingekuwa ni bure.
Amen.
Kwa tungekuwa tunajua kabisa tunateseka, lakini mwisho wa siku hatuna tunachokipata. Tunateseka kwenye maisha yao kwa sababu watu wengine ukuta labda wanakufa kwa sababu ya Kristo, siku zao zinafupishwa na watu wabaya kwa sababu ya Kristo. Kwa tunaona kabisa wengine wanakuwa masikini kwa sababu ya Kristo, lakini tunakubali kuwa masikini kwa sababu tunatumaini katika Kristo. Baada ya maisha haya tutakuwa na maisha mazuri katika Kristo.
Amen.
Baada ya maisha haya tutafufuliwa katika Kristo na tutaketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niachie na hiyo.
Amen.
Amen.
Amen. Dada Ayua, amina.
Hallelujah.
Ubarikiwe sana dada Ayua kwa kuleta hicho kitu kwamba kwenye msiba watu wanalia vilio vingi, kwa sababu ukienda kwenye msiba kila mtu analia analia na lake. Kwa hivyo ni kweli Yesu tu peke yake ndio anayetoa uchungu kwenye moyo. Naangalia mikono hapa, kuna mtu mwingine anataka kuongea kabla sijaongea? Sioni mkono mwingine. Mimi nina machache tu ambacho ningependa kuchangia. Nimeshukuru sana kuhusu hizo point mbili ambazo zimekuwa raised. Mimi ningependa kuongelea hapa kwamba anavyoongelea, ninaona kitu kingine ambacho anachokileta hapa kuhusu mwanzo pale, unaona kwamba aliongea hata Yesu katika huduma yake alikuwa anaongea, ana quote agano la zamani, na kama unaona kwamba katika maprophets kuna minor prophets na kuna major prophets, na pia kuna personalities wakubwa katika Biblia. Kwa mfano kama hapa naona tena jinsi ambavyo Peter alivyokuwa anahubiri, anafanya kama Yesu alivyokuwa anafanya, kwa sababu alikuwa ana compare agano la kale na zamani. Kwa hivyo hapa naona Daudi ameletwa hapa na kwamba anaongelea kwamba na Daudi ni figure ambayo ni very important katika wana wa Israeli hawa Wayahudi, kwamba katika wafalme waliowahi kuishi hakuna mfalme ambaye alikuwa anapendwa na aliwahi kufanya mambo mazuri kama Daudi. Kwa hivyo hapa anajaribu tu kumleta kuweza kuwafundisha kwamba kwambia hata Daudi ambaye nyinyi mnamwamini alimuona na anamuongelea huyu Yesu. Kwa hivyo nyinyi wale ambao mlikuwa hamwamini kama huyu Yesu ni yule Mesia ambaye aliyetumwa, ni kwamba anawadhibitishia kwamba hata huyo Daudi ambaye nyinyi mnamwamini na mnamuona ni figure very important, naye alimuona, alijua ujio wake. Kwa hivyo anajaribu tu kuwakumbusha kwamba na wao waweze kuamini kwamba huyu ndiye Mesia ambaye alikuwa ameahidiwa na anakuja kwa ajili yenu. Na kingine pia ninachokiona ni kwamba ni hiyo nguvu tu anazidi kuongelea kwamba nguvu ya mauti, kwamba it is not the end of it, kwa sababu hata Daudi hapa anaposema anaongelea kwamba Daudi anasema kwamba hataacha mwili wake ufie kaburi, yani kwamba aone decay kwa kizungu anavyosema. Kwa hivyo yani inaonyesha kwamba kufa sio mwisho, lakini kuna tumaini katika Bwana, kwamba kuna tumaini kama jinsi ambavyo Yesu alivyofufuka, na sisi pia tuna tumaini kwamba sio mwisho, kwamba kuna maisha mbele ya hapa. Kwa hivyo naomba nikukaribishe mwalimu uendelee.
Amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na tumebaki na dakika 17. Nitaomba kidogo extension tumalize walau mpaka 31 leo.
Nitakuongezea dakika.
Yes, ngoja tumalize hapa mara moja chap chap. Kama mlivyosema nitaongea kidogo mstari wa 22 mpaka 23 kama nilivyosema kwamba the boldness in Petro was just out of this world. Aliweza kuongea na akawa na address moja kwa moja point blank akisema, enyi wanaume nisikilizeni. Nimepigia mstari pale mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu mtu alitolewa katika shauri ambalo lilikusudiwa even before. Kwa hiyo meaning kwamba huyu mtu alikuja kwa sababu it was planned by God, na alitolewa kwa sababu it was planned by God, na alikufa kwa sababu it was planned by God. It was necessary for him to say that word. Ukienda kwenye English version au ukienda kwenye kitu kinaitwa Complete Jewish Bible, ukiona unaposoma itakupa meaning vizuri kwamba this was a planned event. It was, anasema doings of the Lord.
Na kwa sema kwa kujua kwake tangu zamani nyinyi mlimsulubisha. Kwa hiyo it was a planned thing. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa Wayahudi walikuwa wamefungwa, walikuwa wajui. So tunaona kama mlivyosema wengine, baada ya kuongelea ujio wa Roho Mtakatifu kupitia Nabii Joel, Peter anaanza kuongelea nao kifo cha Yesu. Kule alikuwa anaongelea ujio wa Roho Mtakatifu, anajaribu kuexplain speaking in tongues imetokea wapi. Sasa now anaenda to the real thing now, kifo cha Yesu, na anamtumia now one of the major prophets. Daudi was a prophet of God na alikuwa ni rafiki wa Mungu, na anamtumia, na walijua kwamba he was bound to catch their attention anyway. Akianza kuongelea Daudi, unajua kama alivyosema, kulikuwa kuna prophets wadogo na kunakuwa kuna prophets wakubwa, na kuna wengine walikuwa unknown prophets like the Malachi, the messengers. Kwa hiyo alivyoanza kumwongelea Daudi, it had to catch their attention. Ingawa kifo cha Yesu kilikuwa ni mpango wa Mungu, Peter alitaka wafahamu kwamba Wayahudi walihusika na kifo chake, ingawaje kilikuwa ni mpango wa Mungu. Ni kama vile story ile ya Esau na Jacob. Ndio, it was a plan of God even before they were born, kwamba mkubwa atamtawala mdogo, lakini it was not meant kwamba kupitia uongo, kwa sababu Mungu huwa hafanyi kazi kwa njia hiyo. Kwa hiyo alitaka wajue kwamba walihusika na kifo chake. Haikuishia hapo, Peter anakumbusha ishara na miujiza aliyokuwa anafanya Yesu. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo 12:11 kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Kwa hiyo neno la ushuhuda, ukiwa you have to know, kama tulivyosema mwanzoni, demographics of your audience, unaongea nao vipi, unachanganya vipi ili watu waweze kuelewa, ili message yako iweze kuwa delivered, especially kama unataka kukomboa roho za watu. Na kama ilivyokuwa kwa mitume, Wayahudi wengi hawakutegemea Kristo angekufa kifo cha msalaba, kifo cha wahalifu. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba neno la Mungu linasema amelaaniwa yule aliyeomba msalabani. Unakumbuka it was between Baraba na Yesu, na alisulubiwa in the midst of wahalifu wawili. Kwa hiyo you can imagine, na unaambiwa huyo that is the Messiah that you're expecting. Na Wayahudi wana pride kwa sababu wanajijua ni taifa la Mungu. So it was important kwa Peter kuwafafanulia kuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu apitie hayo na kuhakikishia kwamba Yesu yule alikuwa anamuongelea, anapoongelea kwamba ni yule wa Nazareti, nikaandika ndio waliyemuua na ndio aliyefufuka na ndio walio witness akipaa mbinguni with the chariots of fire, ndio yule ambaye atakuja tena kwa hukumu kama alivyoongea kwenye the book of Joel, na ndiye aliyetabiriwa na manabii, kama unaona hapa ana quote manabii kwamba kuwaambia, na ndio maana wengi waliweza kuelewa alikuwa anaongea nini. Na pia aliposema kwamba ninyi mkamsulubishwa kwa mikono ya watu wabaya, nikawa nataka kujua kwamba wakati naandika kwamba watu wabaya, watu wabaya, unajua mara nyingi unaposema mbaya yule mbaya, rahisi kusema mwenye dhambi yule, lakini unajisahau. Lakini hii tunaposema watu wabaya ni watu wote wasioamini. In general speaking, it's you and me actually, and to include wote tumehusishwa na kifo cha Yesu. Wakati tunaongea leo jioni, nilikuwa natafuta neno hili, niliongea na Sister Razia jana, Hebrania 6:6, nitapenda kusema kwa Kiingereza because its meaning inasaidia kidogo, inasema, "And who have fallen away to be brought back to repentance. To their loss, they are crucifying the Son of God all over again." Unamsulubisha Kristu tena na tena na tena, subjecting him to public disgrace. Imagine umempokea Kristu alafu unakwenda kufanya kitu ambacho obviously kinamdisgrace yule Kristu ambaye unamkiri, and this is what is amini. Kwa tunaposema watu wabaya, sio tu wale Waisraeli wasioamini kama anavyosema katika verse 23, lakini watu wote wasioamini, Waisraeli pia na mimi na wewe tunapofanya dhambi tunamsulubisha Kristu kwa mara ya pili kama alivyoandika mwandishi wa kitabu cha Waebrania. So na pia kupitia kifo cha Yesu wokovu uliletwa kwa kila mmoja wetu aaminie, kama anavyosema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila anayemwamini na kuliita jina lake asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na pia mstari wa 24 anasema ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Wakati anaongea Sister Ayu hapa akitolea testimony ya kuhusu kifo cha mume wake, nikawa nasikia ndani yangu Hillsong wanaimba "What a beautiful name it is, the name of Jesus." After reading this chapter ndo nimeelewa yani what they meant. Alikuwa anasema death could not hold him, the veil was torn before him and he silenced the boast of sins and grave. Ndio nimeelewa maana yake kwamba nini yani thamani ya kumfufua Kristo. Tunaona utimilifu wa ahadi ya ukombozi, kufufuliwa kwa Yesu. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 17:22 tulisoma, mwana wa Adamu atakwenda kutiwa katika mikono ya watu wale wabaya na watamuua, lakini siku ya tatu yatafufuka. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu. Na pia tunaona kwamba nguvu za kifo na mauti hazikumweza mwana wa Mungu. Haleluya! Ukisoma katika Ufunuo 1 na pia I think Ufunuo 1 ukisoma Isaya kama nakumbuka 22:22, tunaona ambavyo anaongea kwamba kuhusu ana ufunguo yeye wa Daudi anaposema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho aliye hai, nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo anazo Yesu, anazo, na huu ni uthibitisho wa unabii wa Daudi wa Zaburi 16 anaposema, kwa maana hutaiacha roho yangu kuzimu, kwa sababu ya funguo wa kuzimu wanao. Haleluya! Na hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Ataonaje uharibifu mtu ambaye anafungua mauti na mtu ambaye anafungua kuzimu? Huyo ndio Kristo ambaye alikuwa anamhutubu that time, na ndio tunayemhubiri leo kwamba ameshinda mauti na yuko hai kwa wale ambao wanamtamani. Tunakwenda mstari wa 25 mpaka 28 kumalizia. Anasema, maana Daudi alitaja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kulia, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa kwa matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu kuzimu. Wengi ukisoma kwenye vitabu vya zamani unaona kwamba Wayahudi wengi walikuwa wanafikiri Daudi alikuwa anajiongelea yeye. Indeed alikuwa anajiongelea yeye, lakini pia it was also a prophecy. Ndio maana alikuwa anasema nimemwona Bwana wangu mkono wa kuume, kwa hiyo sitaondoshwa. Hawezi kusema Bwana wangu alafu sisi mkono wa kuume ni nani? Kama umesoma neno utajua kabisa anamwongelea Kristo. Unajua anaposema katika Zaburi ya 16:8 mpaka 11, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuliani mwangu sitaondoshwa, na moyo wangu unafurahi. Atamuongelea nani zaidi ya Kristo pale? Viongozi wa kidini wa Kiyahudi wengi kama ule umati aliokuwa anaongea nao Petro walijua Zaburi sehemu ya Torati na walimheshimu sana Daudi, kwamba Daudi ndio alionyesha kwamba alimtegemea Mungu. Lakini jibu linapatikana katika mstari wa 27, anasema kwa maana hutaacha roho yangu kuzimu, wala hutauacha mtakatifu wako auone uharibifu. Baadhi wa Wayahudi walifikiri kwamba alikuwa anajiongelea yeye, but we know kwamba David died and he saw actually, mwili wake uliona uharibifu, tutaona huko mbele. Na pia kuna tumaini baada ya kifo. Daudi anatumika kama nabii ya kutabiri kifo cha Yesu, ya kwamba mauti haitamshinda wala mwili wake hautaona uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, alionja mauti na mwili wake uliona uharibifu, lakini Yesu, yeye Yesu tunayemwamini yeye hakuona uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuona kule mbele wakati Peter nao ana describe nao Zaburi ya 16 kwa undani zaidi tunapokwenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia time naona kwamba I have 4 minutes na kuomba unipe kama 15 20 maximum tuweze kumaliza mstari uliobaki. Moderator, over to you.
Karibu dada Ana, endelea.
Asante sana, barikiwa. Basi tunaendelea mstari wa 29 mpaka 31 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema, wanaume ndugu zangu, huyu ni Petro anaendelea kuhutubu. Wanaume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa. Notice anawaomba radhi kwa sababu ya respect that they had for King David. Anawaambia baba yetu mkuu, unaona, baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo, wanaliabudu in fact. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa wazao wake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe Daudi akitangulia kuyaona haya. Kwa hiyo Mungu alimuonyesha, anasema akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Unaona, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo kabla hata hajamuona, kwamba mwili wake, roho yake haitaachwa kuzimu na mwili wake hautauona uharibifu. So tunamuona Peter hapa akisaidia kujibu swali la ule mstari wa 27 ambao tulisoma kule kwamba kwa maana hata iacha roho yangu kuzimu wala hatamtoa mtakatifu wake auone uharibifu. So whether Daudi alikuwa anajizungumzia mwenyewe au ni unabii kuhusu Bwana Yesu, tunachojua ni kwamba imesemwa katika Wafalme wa Kwanza 2:10 ukisoma, basi Daudi akalala na babaze akazikwa mjini mwa Daudi. Kwa hiyo alilala akazikwa. Na pia Matendo 13:36 tutamuona Paul akiongea kwamba kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala akawekwa pamoja na baba zake akaona uharibifu. So we are giving these scriptures ili kuweza kuconfirm kwamba it was not David he was talking to, kwa sababu Daudi aliona uharibifu. Ina maana roho yake iliachia mwili na mwili uliona uharibifu na akalala na baba zake. Unlike Jesus, tunajua alipokufa, Petro wa kwanza inatuambia alipokufa tu, we know kwamba he did not even sit on the grave. Alikwenda kupigana kule kuchukua ufunguo. Inaongelewa wapi? Kitabu cha Petro wa kwanza utaona ukisoma kule, sijui ni mstari wa 3 au ngapi, utaona kwamba alienda akapigana, akanyang'anya zile ufunguo na akateka mateka na kugawa vipawa pia. Kwa hiyo he did not even sleep kwenye grave Kristo, ingawaje mwili wake uliwekwa, lakini he was not there.
So Peter anatoa maelekezo ya Zaburi ya 16 tuliyoisoma kwamba Daudi alikuwa amekufa, aliona uharibifu, Wayahudi walifahamu alipokuwa amezikwa. Kwa hiyo it's evident kwamba his decay was there, na Daudi aliona uharibifu. Kwa hiyo huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Matendo 13:37 inasema, bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Huyo ndio Kristo aliyekuwa anamhubiri na sisi tunamwongelea leo. So Zaburi ya 16 in a nutshell ilikuwa ni unabii kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Mungu alisema na Daudi kuhusu kitakachotokea uzao wake. Kwa nini nasema hivi? Naomba niwarudishe hapa tena. Inasema yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo. Akitangulia kuyaona haya, ina maana Mungu alimuonesha ya kwamba roho yake haikuacha kuzimu wala mwili wake hakuona uharibifu. Hiyo ilikuwa ni Zaburi ya 16. Neno la Mungu linasema, tunajua kwamba Mungu alisema kwamba David was a man after his own heart. Lakini pia Mungu anasema katika Amos 3:7 kwamba hakika Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Tunaona again, I'm just loving this mstari wa 31 kwamba akitangulia kuyaona haya. Kwa hiyo Mungu alimuonesha siri David. Mungu alimheshimu sana, akamuonesha ni nabii wake. Na pia Zaburi ya 51:6 naipenda sana. Zaburi Daudi alisema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. How beautiful it is ukiwa karibu na Mungu akuoneshe hekima kwa siri, akuambie kwamba uzao wako utakuwa hivi, akuambie mume wako hivi, akuambie kesho yako itakuwa hivi na jana yako ilikuwa hivi, tengeneza hivi. Unapokuwa karibu na Mungu anasema siri za Bwana ziko kwa wamchao, naye atawaonyesha njia pa kupitia. Daudi, Mungu alimwapia Daudi kwamba ufalme wa uzao wake utatawala milele. Hii ni kipindi kile cha I think Second Kings 7:13, wakati anataka kumjengea Mungu hekalu, baada ya kuwa anasema Mungu amenistarehesha pande zote, akaenda Nathaniel akamwambia kwamba Suleiman ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Kwa hiyo Mungu alimwapia katika kiapo ya kwamba uzao wa uzao wake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi milele, ambaye ndiye Kristo. So kama ufalme wake Daudi utatawala milele, meaning kwamba they will avoid death and corruption. But again, David and his son Suleiman, imeandika pale, they died and saw corruption, meaning the reference was in Jesus ambaye alikuwa anaitwa, ndio maana anaitwa mwana wa Daudi. Hii ndio siri inapotoka kwamba unaita Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Nakumbuka kipofu Bartimayo alikuwa anaita Yesu mwana wa Daudi. This is the essence inatokea wapi? So Jesus was the king who would sit forever on David's throne. Tunajua kama katika Isaya 22:22 wanamuongelea Yesu mwana wa Daudi, anasema kwamba na begani mwake kuna ufunguo wa Daudi. Ufunguo wa Daudi ndio huo, kwamba anasema nikifunga hakuna wa kufungua, nikifungua hakuna wa kufunga. Isaya 22:22 ndio ule anasema uwezo wa kifalme uko begani mwake, na pia utaikuta katika Ufunuo pia. So you see how Peter was connecting the dots ili watu waweze kuelewa. Ameanza kuanzia Old Testament akaja akawaleta mpaka hapa na akaconnect to the greatest prophets ambao especially King David ambaye walikuwa na heshima, anasema naomba mnisamee, mniwie radhi, namuongelea mtu mnayempenda. Lakini what are we learning here? Kwamba when you speak to the audience, make sure kwamba unaelewa kwamba demographics zao ziko vipi ili uweze kudeliver message yako. Unapokuwa unahubiri, unapokuwa unafundisha chochote, jua unaongea na watu wa aina gani ili kuweza kudeliver your message. So he was making the case of Jesus for Jesus from their sources of authority, the words of their respected ancestors, David and Joel. Albeit Joel was small, lakini that's what it means. Na kwa in terms of application, nimesema the way we present the truth to people can differ based on the person's unique background. Kwa hiyo ujue kwamba unapopeleka ukweli watu wao unaongelea ni wa aina gani, you know? Lazima ujue kwamba watu wako utaongea nao vipi. Na pia the way Peter talks to the Jew katika Matendo 2 ni tofauti na kumuona Paulo baadaye katika Matendo 17 alivyokuwa anaongea na Wagiriki wale wa Athens, alipokwenda kuwakuta kwamba wanahubiri kuna masanamu mengi, wanamwabudu Mungu usiyomjua. Kwa hiyo akaanza kuongelea kwamba nimewaona mnaangalia mnaabudu huyo Mungu msiyemjua. Kwa hiyo akasema nitaanza kuongea na nyinyi kwa huyo Mungu wenu msiyemjua. And he caught their attention. Na kweli watu waliokoka walimjua Mungu walipoenda kule Athens. Na pia na kama nilivyosema mwanzoni, he used respective figures taking cognizant of the Israelites' love for Torah, kwamba akijua kwamba wanapenda Torati, agano la kale, alianzia pale pale kuweza kuwaelezea kuhusu Kristo. Na pia before you try to teach anyone, consider their background, kama nilivyosema, and the things that are important to them, kwamba jua watu wa aina gani, alafu deliver message yako. Na tunaona katika mstari wa pili mpaka tulipofika hapa kwamba Ukienda huko mbele utaona kwamba they were convicted na walisema kwamba tufanyeje basi na sisi tukapotea. Akawaambia tubuni mbatizwe kwa jina la Yesu mtaokoka. Tutakuja kuona wiki zijazo huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani nimemaliza. Over to you, moderator.
Amen.
Asante for the extension. Yeah.
Amen. Ubarikiwe sana. Naona the last part umeamua kupiga moja kwa moja, which was nice. Kama tutakuwa na maswali tutauliza next time.
Yes.
Ubarikiwe sana dada Ana. Tunamshukuru Mungu kwa session nzuri. Mungu aongeze mafuta kwenye maisha yako. Amen.
Amen.